Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much for tuning in to my YouTube channel. Nawapenda sana tena zaidi. Na watu wangu, kulingana na vyenye Charles anaongea ama kulingana na zile advice ambazo anapea Senior Dave, naweza sema ni kweli that if Senior Dave saizi anaweza kwanza eka Bravo aside, kwanza afike Zanzibar hamalize ile mzizi, sababu the moment atakuwa amemaliza ile mzizi, ujue hata the branches zitaanza kuwither. But akisema waanze kumaliza Bravo, kuna vitu mingi sana watakosa pia, if Charles ni mkweli vyenye anafanya, sababu wakati atamaliza Bravo hataweza kupata wale watu ambao wamefichwa, sababu Charles anasema that Bravo ameficha watu wengi sana, na ni kweli. Tunaweza kumbuka kuna time alikuwa anasemekana ameficha watu 37, na wale watu 37 ni watu wako na familia zao, wengine wanatafutwa, na niko sure hata hawa wanaume ama wazee wenye tunaonanga wakizunguka kule kwa ile msitu kama kundi lake ni watu walikidnapiwa wakaenda wakapewa ile kazi. So niko sure pia familia zao zinawatafuta. So if Charles anaweza kuwa ni kweli ameingia kwa mission kama the right person na venye anasema akimaanisha, kwanza wamalizane na Mavingumu. Wakishamalizana na Mavingumu, sasa wakuje wakishuka chini wakimalizana na hawa wakubwa wengine, akina Bravo, akina Cholea. Hivyo ndivyo ataweza kumaliza hili kundi, sababu ile kundi yenye iko na Bravo, the moment wataona yule Mavingumu amemalizwa, wamefika kwa Bravo, wale watu wote wengine wataanza kwenda wakichange. Lakini mkianza na Bravo, mjue yule mganga sasa atakuja atengeneze Stano pia akikuwa mtu mwingine mkubwa, na Stano akikuja atakuwa anakuja kwa revenge ya Bravo. So hapa ni lazima Senior Dave ufikirie sana na ukuwe makini sana na chenye unafanya. Kitu ingine, if kama Charles ni kurudi amerudi mission na venye anasema ni kweli, Charles might be the light. Anaweza kuwa ndiye mwangaza wa kukuja kumalizana na hii mission ama kumake hii mission ikakuwa successful. So mi nikiangalia naweza sema vyenye anasema ni kweli, Senior Dave, hivyo ndivyo unafaa kufuatilia. Kitu ingine Senior Dave, ufai kukua ukishtuliwa na vyenye mafans wanasema. Mafans wako na right ya kuandika kila kitu na kusema kila kitu. Ya watu wengi tulicomplain tukiuliza kwa nini ulipost ile video, but watu walikuwa wanasema hivyo sababu ya ile umbaya yenye ilikuja kutokea kwa Charles. So watu walikuwa na ile mixed reaction. Kuna wengine walikuwa naona kunafaa kupostiwa, kuna wengine walikuwa naona hakufai kupostiwa, sababu kila mtu uko na different people, you are being watched by different ages of people. So huwezi jua yule mtu mwenye alipost pale akikutusi ni rika gani. Huwezi jua yule mtu pale anakujudge vibaya ni mtu wa rika gani. Kuna pia ages matters a lot. Na ujue YouTube the moment mtu amefikisha 18, so unawatchiwa na 18, 19, 20s, 30s, 40s and even 60s. Na kila mtu ako na akili yake ya kufikiria na kujudge mambo. So the moment utaanza kubeba venye mafans wanasema, utaanza kufikiria venye mafans wanasema, ujue sasa pale utakuwa unajipea stress za bure na utajikuta ukikosa kufanya the right thing. So mimi venye naweza kuambia Senior Dave, it focus. Wewe ndio uko kwa ground, wewe ndio unajua ni nini kinaendelea, wewe ndio unajua unaelekea wapi. Wakati umeshika ile nini yako ya kurusha mshale wako, wewe ndio unajua yule mshale unaelekea wapi, wewe ndio unajua ule mshale unataka uanguke wapi. So sisi mafans tutakuwa tunangoja tuone mshale wako utaanguka wapi. Ujue wewe ndio unaangaliwa na kila mtu, na kila mtu ako na right ya kusema chochote.
Kila mtu ako na right ya kuandika chochote chenye anataka. Even in our comment section unaendanga unakuta kuna mtu amekutusi, kuna mtu amekwambia vibaya, but huyo mtu hautamwambia usiwahi kanyanga kwa channel yangu, sababu you need that person. Yule mtu kesho ndiye atakuja akuandikie pale advice mzuri. So this is not the time, Senior Dave, ya kuweza kusema venye mafans wanafanya venye. This is the time to focus na mshale wako. Ule mshale wako unaanguka wapi? Something else chenye nimesikia mkisema is about hii ngani. Ngani ya Freddy, I said it from the first day. Nikasema ngani ya Freddy itatumika na njia mingi sana na inaweza tumika na huyo mchawi na njia mingi sana. Inaweza mhold, inaweza hold kazi yake. Mchawi ni mchawi. Socks yake inaweza funga mambo yake mingi sana, sababu the moment mchawi anataka kukumaliza, anafikirianga kuchukua nguo yako. Mwingine anafikirianga angoje aone mahali utakanyanga, haende achote ile mchanga ya mahali penye ulikanyanga. Kwa nini walichukua socks? Sababu walikuwa na target ya kumaliza Freddy, ya kufunga njia za Freddy. So zile vitu ni lazima zitafutwe, na kama sio lazima zitafutwe, mnaweza pia vyenye Pastor Joshua anasema that mnaweza toa ile dhabihu na katika ile dhabihu mkaweza kufunguanisha zile vitu, kuzizingira na damu ya Yesu, ziziweze kwenda kufanya hizo mambo. Guys, most of us picha zetu huwa zinachukuliwa na wachawi, picha zetu huwa zinachukuliwa na marafiki wanapeleka kwa wachawi, but si ati hatuwezi rogeka. Hapana, kurogeka tunaweza, lakini sababu throughout wakati unaomba you secure your photos, you secure yourself with the blood of Jesus. That why haijawahi kukufanyikia. So I hope vitu kama socks, vitu kama saa, you can secure them with the blood of Jesus. Pastor Joshua akitoa ile dhabihu, anaweza ziitisha kupitia ile dhabihu na ataweza kuzipata. Ataweza kuzisecure pia. So me, I hope that everything is going on well, the mission will be successful, na pia Freddy atarudi sawa kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu. So guys, tuzidi kuomba, tusipotee njia, tusikuwe watu wenye wako confused tukiwa kwa njia. We wait and focus, na tuangalie macho yetu kwa Mungu na tutaona venye Mungu ataweza kutenda. Na wapenda sana watu wangu, we meet to the next video. Bye.